Kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, mchezo wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs. Kuna vingi ambavyo unaweza ukazungumza kuhusu mchezo huo na siku hiyo husika. Kwa mashabiki wa Yanga ni kama sikukuu kwao, wanatamani sana kushuhudia siku hiyo itakuwa ni ya namna gani. Tunachokifanya ni kuzungumza na baadhi ya mashabiki na kufahamu maoni yao kuelekea kwenye siku hiyo husika, na wao kipi ambacho wanatamani kukiona na kufahamu siku hiyo itakapofika. Karibu sana kwenye mahojiano haya. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego na nyuma yangu hawa ni baadhi ya wawakilishi wa tawi la mashabiki wa Yanga Sinza ambao nitakwenda kuzungumza nao hapa. Kuna vingi ambavyo utafahamu kuwahusu wao, uwanjani huwa wanakaa wapi na kwa idadi yao wako wangapi, lakini hawa ni wawakilishi wachache. Tunapata maoni kuelekea kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi. Picha na kupa Olive Trend. Tunapewa nguvu kubwa sana na Bob Park Latest Movie and Series ambao hawa wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Pasina kuwasahau Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uaminifu mkubwa. Karibu sana tuzungumze na wadau wa soka, kuna vingi ambavyo tunaweza kufahamu na kujifunza hapa. Bana, kwa nidhamu ya kawaida kwa maisha kila siku lazima uanze na mtu mkubwa kuliko wote kuzungumza naye.
Sawa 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 sawa.
Mimi naomba mnichagulie. Basi tuanze kwako hapo. Tujitambulishe kwanza majina.
Mimi naitwa Juma Songora au Dalali Juma Kipepe. Ni nguli wa mashabiki wa Sinza Line Hotel.
Okay.
Sawa.
Sawa. Nianze na wewe Nguli. Sogea kwa hapa. Sogea kwa hapa meneja. Kaa kwa hapa meneja. Meneja nakukumbuka. Sogea hapa mzee wangu hapa. Wewe hapa. Tuonekane vizuri.
Sawa.
Wewe ndio nguli wa mashabiki wa Sinza.
Sawa sawa sawa.
Umejipangaje kuelekea siku ya Mwananchi na unazungumza vipi na vijana kuhakikisha siku hiyo yenyewe mnaliamsha kweli kweli pale?
Yani tumejipanga vizuri zaidi na sisi huwa mashabiki wa Sinza tunakoga hatuna dogo. Ya, na kama uamini utatukuta kule uwanjani. Gari tatu uhakika.
Gari tatu.
Gari tatu.
Okay.
Vinywaji kama kawaida.
Gari tatu aina gani sasa? ST au ni?
Costa baba, Costa baba, full kipupwe, full kipupwe.
Costa tatu.
Costa tatu vinywaji ndani ya nyumba. Hata kosa kwenye Yanga Day kwa mashabiki wa Sinza atajilaumu sana.
Sawa. Kwako binafsi nini ambacho unatamani kukiona siku ya Mwananchi ambacho wewe unakisubiri kwa hamu sana?
Wachezaji wapi hao? Yaani mimi nashangaa sasa hivi timu yoyote itajipendekeza tano. Tukiwafunga mtu bao mbili ni kama tumetoa draw na timu hiyo tunayocheza nayo.
Bao mbili imetoa draw.
Tumetoa draw bao mbili, tumetoa draw. Tano na kuendelea, wajipange.
Okay.
Wajipange.
Wachezaji wapya ni wengi. Nani na nani ambaye kwako ni kipaumbele?
Ni bwana namkubali sana Msonda. Kwanza Msonda namkubali. Yaani pengo lile yule jamaa yetu aliondoka, Msonda namkubali sana Msonda.
Okay.
Sawa.
Msonda aziba nafasi ya Mayele kama ataondoka.
Kama ataondoka. Mimi haijajulikana lakini namkubali sana Msonda.
Maana mpaka sasa hivi ni tetesi. Sawa.
Sawa.
Je, niendelee kuzungumza na wadau hapa. Bana meneja, sogea hapa. Mimi nakukumbuka vizuri. Structure yote nimeipata. Kwema?
Kwema.
Geukia pale tuonekane vizuri. Hali yako?
Nzuri sijui.
Tumejipangaje kuelekea kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi?
Sasa tumejipanga vizuri kabisa, kama unavyoona watu wengi wamepoa hapo kwenye uzo wa Yanga. So tunategemea hiyo Jumamosi tutakiwasha. Ndio.
Miongoni mwa vitu ambavyo nimependa hapa ni jezi. Wote mmevaa jezi za Young Africans na kuna mwamko mkubwa kwa jezi mpya. Wewe kama meneja wa tawi hili unalihakikisha linakaaje sawa hili?
Aisee, mwamko ni mkubwa, na bila kusahau siku ya Jumamosi jezi zitakuwepo hapa kama mnavyoona. Kwa hiyo tunatumaini kila mtu atavaa jezi. Ndio, atapendeza sana.
Okay, sawa. Tufungulie mdau yule aingie. Mdau aingie. Tujae ndani wadau wa karibu bana.
Karibuni, karibuni.
Tuanze na wewe ambaye umeingia. Kwanza umechelewa.
Mambo ni mengi.
Mambo?
Mambo ni mengi.
Utafutaji wa riziki.
Riziki na maandalizi si unajua.
Okay. Siku ya Mwananchi tumejipangaje?
Tumejipanga vizuri. Sisi kama sisi shabiki ya tawi la Sinza, mashabiki wa Yanga Sinza tuko vizuri mpaka sasa hivi.
Chiefs anakula ngapi pale? Hamna.
Tatu.
Tatu.
Basi.
Hizo umeziona clear hizo.
Tatu.
Umeziona wapi tatu?
Umeziona wapi? Usajili wenyewe unajionyesha.
Sawa. Hapo hapo kwenye usajili. Namba 6 ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu kwa muda mrefu tayari ametambulishwa, Skudu Makudubela. Huyu wewe unatamani kumuona huyu ama nani mwingine zaidi ya huyu?
Hakuna mwingine zaidi ya huyo.
Kwako wewe sasa.
Mimi binafsi yangu.
Okay.
Hakuna mwingine zaidi ya huyo.
Sawa. Hongera sana.
Asante.
Umechelewa, umekuwa wa kwanza. Mzee sogea, mzee tuongee nafasi hapa. Heshima yako.
Asante, nashukuru.
Kheri.
Heri.
Sija hapa tuonekane vizuri. Ni nadra sana kuona watu wazima kama nyie ambao umri umeenda, watu wa busara, mnashiriki kwenye hivi vitu na kuhakikisha mpira wetu unaenda. Tarehe 22 matarajio yako ni yapi kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi?
Kwa kweli matumaini yangu ni makubwa sana. Sisi kama wazee tunashirikiana vijana wetu twende uwanjani.
Tutakwenda, sisi ni wazee, lazima tuwaongeze vijana. Na sisi matumaini yetu ni makubwa kwa klabu yetu.
Sawa sawa. Vipi kuhusu nyota wapya kwako, unatamani kumuona nani?
Kwa kweli mimi napenda kumuona Malaulau.
Malaulau, yao yao.
Yao yao.
Yao yao.
Yao yao kwa kweli.
Sawa. Fullback ya mpira hii.
Yule ya mpira, yule ananifurahisha, yule ndo nataka nimuone tu basi.
Ukimwona roho yako safi.
Safi kabisa, safi kabisa.
Zouzou uje.
Wote hao nataka niwaone, lakini kipaumbele changu ni huyo kijana.
Yao yao.
Yao yao, kwa kweli amenifurahisha. Yeah.
Amna Chiefs anakula goli ngapi?
Mbili, sio chini ya mbili.
Sio chini ya mbili.
Kwa sababu kwanza mechi yenyewe ni ya kirafiki, ni ya jamaa zetu, sio mashindani.
Kirafiki, sio mechi ya ushindani.
Kwa hiyo sisi tunakwenda kwenye furaha, sio kwenye mashindano, ni furaha yetu ile.
Burudani.
Burudani. Kwa hiyo chochote kitakachotokea pale sisi tunakipokea.
Sawa. Kaka sogea hapa tu ajenge. Huyu mwanetu.
Huyu mwanetu, huyu ndo Kamila mwenyewe. Mimi naitwa Abduli maarufu Baba Kamila.
Baba Kamila.
Baba Kamila Yanga. Sasa ukisikia Kamila ndo huyo hapa.
Baba Kamila Yanga.
Yanga.
Ambaye ndo msemaji wa tawi.
Msemaji wa tawi ile hapa la mashabiki wa Lani.
Sawa. Mtoto huyu mwanetu na Yanga.
Yanga kabisa, labda unaweza kama hamna, muulize swali yote kuhusu Yanga atakujibu.
Umemvisha jezi. Kamila, ujambo?
Jambo.
Mzima?
Mzima.
Eti wewe ni Yanga? Una mchezaji gani wa Yanga unamjua? Kamila tumemwacha.
Mayele.
Sema Mayele.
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 Fiston Mayele anafanyaje? Anatetema? Unaweza kutetema? Tetema tuone.
Tetema tuone, tetema tuone.
Tetema tuone, piga ta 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 ta. Piga.
Kamila kasusa.
Naona aibu.
Unaona haya Kamila? Sawa. Kama msemaji wa tawi, tumejipanga vipi kuhakikisha siku hiyo tunasherehesha vizuri pale Mkapa?
Bwana, kwanza kabisa kama alivyosema mwenyekiti, sisi
Kamila kama ngotetema baada ya wewe kuanza kuongea. Nimemuona.
tunajua tena sisi bwana tumejipanga kama kawaida. Kamera, angalia kamera. Sisi tumejipanga kama kawaida, kama mashabiki hatunaga dogo sisi mashabiki wa Sinza Lani. Watu wanatujua kuanzia uwanjani, kuanzia hapa Lani kwenye mtaani, watu wanatujua vizuri. Hatunaga dogo. Kama mwenyekiti alivyosema hapa mwanzo. Tuna gari tatu, ice kubwa, Costa, full AC, vinywaji, yani kila kitu. Gari zetu zote zina gate pass pale. Kwa si hatunaga dogo mashabiki wa Sinza Lani.
Okay, zote.
Gari zote tatu na zote zina gate pass, zinaingia hadi ndani ya uwanja. Tunapaki sehemu salama, tunaingia, tunazingatia sheria zote za uwanjani. Na tunarudi kwa pamoja, tunaenda kwa pamoja. Ndio sifa kubwa mashabiki wa Sinza Lani. Tunajielewa kwa kifupi.
Sawa sawa.
Yeah.
Nimesikia kwa wengi hapa maoni yao kuhusu mzigo ambao Kaizer Chiefs anakwenda kukutana nao. Kwako ni ngapi?
Bwana, mimi siku zote mimi ni naamini sana mpira ukiwa uwanjani. Yaani siamini sana maneno maneno kwamba bwana huu 3 2 nini, mimi naamini kwenye pitch. Ina maana tunapoenda kwenye pitch pale, sababu Kaizer Chiefs ni timu kubwa. Sio kwamba labda unaongea labda maji maji ya Songea au labda sijui timu gani, hapana, ni timu kubwa kama sisi, au sio bwana? Kwa mpira pale unaenda kuchezwa. Ile ni burudani, au sio bwana? Ile ni burudani, ni fan match. Kwa hiyo kikubwa pale tunaenda kuangalia uwezo wa wachezaji wetu ambao wamesajiliwa wapya. Tunataka kuangalia, je, tumepata kweli au tumepigwa? Ushanisoma, ndio kitu cha kwanza ambacho tunaenda kuangalia pale. Sio kwamba kujua kwamba sisi tutashinda ngapi. Tunaweza tukashinda goli 3, goli 4, goli 2, alafu mwisho wa siku haitusaidii chochote yani kwenye ligi kama wachezaji ni wabovu ambao tumewasajili. Kwa mimi kwangu mimi kikubwa kabisa, kwanza niangalie performance ya wachezaji wangu wapya ambao wameingia kwenye team, ikiniridhisha, then baada ya hapo sasa ndio naweza nikaanza kutoa maoni kuhusu timu.
Sawa.
Lakini kuhusu ushindi mimi naona mambo ya kawaida kwa sababu ni burudani. Kwa hiyo mimi nikifungwa pale, nikishinda mimi nisaidie chochote zaidi tu, mimi nitafurahi. Sana sana performance ya wachezaji wangu, ya wasanii ndugu zangu wachezaji, sio wasanii, wasanii si tunao hapa.
Ya wasanii, okay.
Kuna wachezaji ambao wameingia, kuna maingizo mapya ambayo yameingia pale. Sawa, kwa hiyo mimi nataka niangalie performance zao. Tunaangalia kwenye clips nini ni wazuri, lakini sasa unajua huwezi kumwangalia mchezaji kwenye mitandao. Lazima uangalie kwenye pitch pale anapocheza live, bwana huyu ndio fulani. Au sio bwana? Bwana huyu ndio Makudubela. Au sio bwana? Bwana huyu ndio nani? Yao yao. Au sio bwana? Hiyo tena mambo ya kwenye clip, wewe sio kafanya hivi, kafanya hivi, sio kafanya hivi nani, hiyo inakuwa hamna tena hiyo.
Huyu ndio Gift Fred.
Hiyo inakuwa kwenye nini? Kwenye pitch. Kwa mimi naamini sana kwenye pitch pale.
Sawa.
Yeah.
Utanisaidia kujibu hapa. Alichokisema kaka mkubwa hapa. Mmepata wachezaji au mmepigwa kwa maoni yako sasa?
Kwa maoni yangu mimi kwanza naamini viongozi wangu.
Hawana kazi mbaya.
Hawana kazi mbaya. Naamini wachezaji tumepata na najua tutafanya makubwa.
Sawa. Binafsi kwako nimezungumza na wote hapa. Umekaa kimya muda mrefu, sijapenda kwanza.
Haina shida.
Haina shida. Sawa. Amna unaziona ngapi?
Mimi niseme huu ni mpira, alafu hii mechi ni ya kirafiki kwa sababu tunasherehekea siku yetu Yanga Day. Kwa hiyo tutaonesha burudani na natumaini matokeo yote atakayotokea nini, maana yake hii hapa ni kwamba tunaangalia sasa wachezaji tuliowasajili hapa tumewapata au vipi, lakini matokeo sio kipaumbele sana. Tunataka tuangalie kwanza performance ya wachezaji waliotuchagulia, japokuwa hatuna wasiwasi na viongozi wetu, tunaamini kwa najua burudani itakuwa nzuri.
27. Baada ya 27.
Upande wa mavazi.
Ndio.
Jezi, mtoko wenu utakuwaje?
I say mtoko wetu kama unavyoona ni kijani, njano na hii ni nyeusi tunaweza tukasema. Kwa hiyo tunategemea watu wote ambao tutakuwepo kwenye gari hizo tatu wote tutakuwa tumevaa uzi.
Okay.
Ndio.
Kwa kwenye gari siku hamna mtu ambaye kavaa shati kama mimi hapa. Sijui mtu kavaa kanzu, mtu kavaa suti.
Kuna.
Hawezi kutokea.
Na jezi bado zipo, tunasisitiza jezi
Hawezi. Na jezi
Sogea watu waone, sogea watu waone, sogea watu waone.
bado zipo na zinapatikana Pasutibega kwa nyuma. Jezi washabiki jamani, jezi
Tena
jezi bado zipo.
zipo za kumwaga
kwa kumsaidia meneja, yani kwamba hiyo Jumamosi hiyo kwenye hizo gari tatu wote tutakuwa tumetinga yani full suit, yani ina maana kwamba jezi ni kijani, nyeusi na njano.
na njano.
Na sio jezi tu, ni jezi mpya msimu huu.
Mpya.
Ya, yani tunaposema jezi ina maana ni jezi
Ambaye ana jezi hapandi.
Ambaye ana jezi
mpya ya msimu huu, au sio bana?
Hapandi. Ambaye ana jezi haendi na sisi, tunajua huyo kolo.
Sababu hii ni tawi kubwa. Ukisikia mashabiki wa Sinza Lion ndo sisi hapa.
Mashasinza ndio sisi.
Au sio bana? Hii ni tawi kubwa. Au sio bana? Tuna watu wengi. Tuna watu wanajielewa, kuna wazee, kuna watu wazima nini, au sio bana? Yaani kwamba tupo vizuri kwa kifupi yani. Meneja huyo hapa ana mbambamba, meneja mdogo,
anasimamia swala hilo likae sawa.
Jezi hana neno.
au sio bana? Sio ukamjadili kwa udogo wake, lakini ana mambo makubwa. Tunamjua sisi bwana.
Ndio huyo bosi wetu hana
Ana shombovu huyo.
Sawa.
Sawa,
chombovu.
Sogea sogea hapo wana michezo waone.
tajiri ana shombovu.
Maana huu ni mzigo wa jezi na hapa tulipo ni ndani ya duka la mashabiki wa Sinza wa Yanga.
Huko
Na hapa ni dukani kwao, na kama unavyoona mzigo wa jezi bado upo na umewasikia wao pia wanaeleza kwamba kwenye siku ya kilele cha wiki ya mwananchi watakuwepo na jezi hizo wakiwa wamevalia. Kama hujavaa jezi
Unanunua hapa ndo unaingia kwenye gari.
Uende na sisi yani.
Hatuendi na sisi.
okay.
Kama hajavaa jezi haendi na sisi.
Sawa, sogea hapa tumalize hapa. Mkongwe.
Mashabiki wa Sinza na wasisitiza, kama hujavaa uzi mpya uendi na sisi. Wewe ni wale wazee wa 17 kwa 1. Wazee washabiki wa Sinza, kama hujavaa uzi huu wewe ni jamaa zetu wapiga 17 kwa 1, uendi na sisi.
Hizo taarifa zimepatikana. Mbona mimi sina?
Hazinapatikana. She, mitandao ipo.
Mimi sina.
Sio si Lady alikuwa anacheza sio.
Ndio nakwambiaje?
Maana anajua ila anafanya makusudi.
Mimi sina. Mimi sina.
Kweli naomba 17 kwa 1. Hata timu yetu ya vijana ingecheza isingefungwa 17 kwa 1. Sasa kambi kule 17 ni mambo ya aibu. Sasa si ulede ile ilikuwa anacheza netball, tunawasubiria.
Netball.
Sisi tuko Kigamboni, wao si wameenda kule. Waje hapa tukutane nao. Watapata aibu mwaka huu.
Sawa. Bana, tumemaliza. Mimi siku ya kilele cha wiki ya mwananchi nitakuwa Mkapa pale na nitakuwa nawasubiria mashabiki wa Sinza tuone namna ambavyo umetokelezea na vibe lenu lilivyo.
Sawa. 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 Sawa.
Nafikiri tuko pamoja.
Sawa sawa. Tuko pamoja, tuko pamoja.
Kama unavyoona sisi tukijaga uwaga hatupoi.
Kutoka. Hatuna dogo.
Kuna kitu nimesahau.
Hatuna dogo.
Wana michezo hawajui nyinyi mnakaaga wapi uwanjani.
Sisi bado tunakaa kwenye TV kubwa ile uwanjani, TV kwa upande wa Simba, TV kubwa. Ukisikia ile ngoma inapiga ile mwanzo mwisho, ndio sisi mashabiki wa Sinza kwa wajanja.
Sawa. Nawaelekeza hapa. Bana, kwenye screen ya Benjamin Mkapa kubwa, chini ya ile screen hawa ndo wanapatikana hapo, na vibe lao huwa ni kubwa sana.
Yeah.
Kama ni
Tunakuwa
Sana sana.
mfuatiliaji mzuri
hatupoi.
Yaani sana.
Hatupoi.
wa michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo huwa Young Africans anacheza na michezo ya kimataifa, utakuwa unawaona pale vibe lao namna lilivyo. Hapa nilipo ni ndani ya duka lao na tumeona mzigo wa jezi upo wa kutosha.
Bado kwa kumwaga.
Fika hapa kwa ajili ya kuungana nao kuelekea size zote zinapatikana, mzigo mpya, mzigo wa msimu huu. Na hawa ni mashabiki wa Yanga wa Sinza. Tumezungumza hapa tangu tumeanza mpaka kufika ukomo. Kubwa ni kuelekea siku ya kilele cha wiki ya mwananchi. Sina la ziada tena, nikuulize tu wewe mwananchi, popote ulipo, nasubiri nini? Kata tiketi yako, tuwahi mapema Benjamin Mkapa tarehe 22 tukashuhudia mchezo mkubwa wa kirafiki wa kimataifa, Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs kutoka South Africa. Naitwa Hussein Mchomvu Diego, picha na kupa Olivin Trend. Tunapewa nguvu kubwa sana na UBA, Ujiji Broadcasting Academy, chuo cha uandishi wa habari kilichopo Kigoma mjini. Tukutane Benjamin Mkapa, kilele cha wiki ya mwananchi. Tutakuwepo.
Wote wote pamoja, wote pamoja, mapema sana, mapema sana.
Yaani
Simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.